Happy Jamhuri Day mabibi na mabwana popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niweze kuwapasha yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu twende mbele. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ameweza kuchukua utawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa na William Samoei Ruto mahakamani siku chache tu pekee baada ya tume ya mahakama kuweza kumpea baba Raila Odinga ushindi wa kuweza kusimamisha ule mchakato ambao William Samoei Ruto na utawala wake walikuwa nao wa kutaka kuuza makampuni na parastatals za Kenya. Sasa hivi Raila Amolo Odinga ameweza kuchukua utawala wa Kenya Kwanza mahakamani kuhusiana na utawala huu kuweza kuchochea vita pamoja na kutoelewana kuendelea ndani ya chama cha Jubilee chake Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta. Tafadhali, kabla tujaweza kusonga mbele, subscribe ili tuweze kusonga kwa upamoja na utaratibu tena zaidi. Unaniona kipindi ambapo mtazamaji wangu unatusemeza, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, tafadhali tujulishe eneo ambalo ulipo ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunaendelea kusemezana. Kabla tujaweza kusonga mbele, tafadhali na kuomba muweze kuniruhusu nimshukuru shabiki yetu hapa ambaye anaitwa Mary Ombasa. Asante tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia hapa studioni ili kuweza kuhakikisha kwamba inachangia kwenye ukuaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Sikiliza uweze kujua mbona Raila Odinga ameweza kuchukua utawala wa Kenya Kwanza mahakamani. National Assembly Speaker Moses Wetangula has been sued by the Azimio la Umoja wa Kenya Coalition for favoring nominated member of parliament Sabina Chege and recognizing her as the Jubilee Party whip. In the lawsuit filed by former Kakamega Wycliffe Oparanya, Azimio wants Jubilee Party to be recognized as still being a member of opposition coalition. As such, Azimio, led by Raila Odinga, wants the National Assembly Speaker to refrain from recognizing Jubilee as a parliamentary party. The opposition coalition argues this will be tantamount to undermining coalition agreements between political party ama parties. So mtazamaji wangu, umeweza kusikia utawala wa Kenya Kwanza chini ya spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula ameweza kuchukuliwa mahakamani na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi kitu ambacho kimeweza kuwachochea kuchukua spika wa bunge la kitaifa mahakamani ni vile ambavyo Bwana Moses Wetangula katika uamuzi wake ambao aliweza kutoa hivi majuzi, aliweza kutoa na kuweza kurecognize Sabina Chege kama kiongozi ambaye anasimamia chama cha Jubilee kule bungeni, kipindi ambapo chama hicho kingali ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sote tunaelewa kwamba, mtazamaji wangu, ndani ya chama cha Jubilee kuna kutoelewana. Kuna muungano ambao uliweza kugawanyika ukatoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wanajiita kwamba wao ni wana chama cha Jubilee, wakaelekea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakiongozwa naye Sabina Chege ambaye anajiita kwamba yeye ndio party leader, pamoja na Kanini Kega ambaye ni secretary general kwa kujiita jina tu. Vilevile kuna Jeremiah Kioni, akina David Murathe pamoja na Uhuru Kenyatta wakaweza kusalia kwa chama ambacho kipo ndani ya Azimio. Sasa Azimio wa Kenya wakiongozwa na Raila Odinga wanataka mahakama iweze kutupilia mbali uamuzi ambao uliweza kutolewa na spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula kwamba Sabina Chege yeye ndiye kiongozi chief whip wa chama cha Jubilee kule bungeni, kipindi ambapo chama cha Jubilee kingali ndani ya muungano wa Azimio, kipindi ambapo Moses Wetangula alikuwa anamtangaza Sabina Chege kama chief whip, alisema kwamba chama cha Jubilee kinajisimamia Kipindi ambapo tunajua chama cha Jubilee kingali ndani ya Azimio. Na sasa hivi Baba Raila Odinga wanataka Bwana Moses Wetangula aweze kuwithdraw hiyo statement kwamba chama cha Jubilee kinajisimamia na mtu ambaye anawaongoza kule bungeni ni Sabina Chege. Na nielewa mpaka hapo tumeweza kuelewana. Tuendelee mbele mtazamaji wangu. In the lawsuit, Azimio observed that the wrangles in Jubilee that resulted in the breakaway faction led by Sabina Chege were internal wrangles that could be solved through National Delegates Conference. With no National Delegates Conference held to solve the internal wrangles, Azimio faulted Wetangula for what they perceive as favoring the breakaway group, which has agreed to work with the Kenya Kwanza Alliance led by President William Samoei Ruto. I have been further advised that the Speaker's decision to recognize Jubilee as a parliamentary party is a personal decision, unconstitutional, with ill motives and intended to cause splitting up in the coalition, the petition read in a part. Unaona, Mheshimiwa Odinga anatuambia kwamba vile vita ambavyo vinaendelea na vingali vinazidi kushuhudiwa ndani ya chama cha Jubilee, uongozi wa Sabina Chege wakivutana hapa na pale wakisema kwamba wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee, Jeremiah Kioni, Uhuru Kenyatta na David Murathe wakisema kwamba wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee. Raila Odinga katika hii petition anatuambia kwamba vile vita vingekuwa solved ama vingeweza kutatuliwa kupitia kwa kuweza kuandaliwa kwa mkutano wa chama National Delegates Committee ili kuweza kusuluhisha, huyu aseme matatizo yalianzia wapi, yule aseme matatizo yalianzia wapi, na wala sio spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula kuchukua maamuzi yake ambayo ni kinyume na katiba ya vyama hapa nchini, kisha kutangaza Sabina Chege kama yeye ndiye chief whip wa chama cha Jubilee kule bungeni. Na haya yaliweza kufanyika kile kipindi ambapo Sabina Chege aliweza kukua suspended na kuweza kukua withdrawn kutoka kwa ule wadhifa ambao muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa wamempea kama deputy chief minority whip ama vipi kule bungeni, ambaye alikuwa anasaidiana na akina wale Junet Mohamed pamoja na wengine kule bungeni ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga serikali msasa. Lakini baada ya Sabina Chege kuweza kuhama akaondolewa na badala yake Bwana Mwenje akaweza kupewa ule wadhifa. So Odinga anasema kwamba hii hatua ambayo bwana spika aliweza kuchukua sio hatua nzuri, na badala yake ile ama vile vita ambavyo vilikuwa vinashuhudiwa ndani ya chama cha Jubilee vingeweza kutatuliwa wenyewe kwa wenyewe bila ya kuweza kuingiliwa na bwana spika. Wetangula recognized Jubilee as a parliamentary party on October 25th, the same day he okayed Chege's expulsion as the National Assembly Deputy Minority Whip. At the same time, Speaker Wetangula ruled that Jubilee had met the threshold to be declared a parliamentary party. The former Bungoma senator stated that while Chege was being replaced as a deputy minority whip by Embakasi West MP Mark Mwenje, she could assume the position of whip in the former ruling party. Unaona? So muungano wa Kenya Kwanza, na sote tunaelewa kwamba Sabina Chege akina Kanini Kega waliweza kuama wakaingia ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Muungano wa Kenya Kwanza haukukuwa unataka kuweza kuonekana kwamba sasa umeweza kulemewa na muungano wa Azimio kule bungeni kwenye kesi ambayo iliweza kuamuliwa na mahakama kwamba Sabina Chege aweze kuondolewa kwenye ule wadhifa. Hawakukuwa wanataka kuonekana kwamba walilemewa. Hapana. Walisema sasa tukimuondoa Bwana Sabina ama Bi Sabina Chege kama Deputy Minority Chief Whip kule bungeni, wacha tumuite sasa kwamba yeye ndio Chief Whip wa chama cha Jubilee.
Na Bwana Wetangula aliweza kusema eti kwamba kulingana na yeye chama cha Jubilee kiliweza kufikia vigezo ambavyo vinahitajika, ukipenda kwa lugha ya Kimombo threshold, kuweza kujisimamia kama chama kibinafsi kule bungeni. Na baba anatuambia kwamba hii hatua ya Wetangula kuweza kuingilia chama cha Jubilee ambacho kingali ndani ya chama cha Azimio ni hatua ya kutaka kuvuruga yale makubaliano ambayo muungano wa Azimio ama ukipenda Raila Odinga chama cha Jubilee na yani Raila Odinga kiongozi wa chama cha ODM na Uhuru Kenyatta kiongozi wa chama cha Jubilee waliweza kukubaliana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 kwamba walikuwa wametia saini mkataba wa kuweza kushirikiana mpaka uchaguzi wa mwaka 2027. Unanielewa? Na hivyo sasa baba anataka mahakama iweze kususpend ila hatua ya Wetangula kuweza kujiletea maamuzi yake yeye mwenyewe na kuweza kujitungia katiba yake, kisha akaweza kutangaza chama cha Jubilee kama chama binafsi kule bungeni. Na nimekueleza, I think nilikueleza tangia hapo mwanzo kwamba baba aliweza kupewa moyo sasa wa kuweza kuchukua kesi mahakamani baada ya mahakama hapo awali kumpea ushindi katika kesi ambayo alikuwa amewasilisha mahakamani, kesi ya kupinga mchakato wa William Samoei Ruto kuuza parastatals pamoja na kuuza makampuni hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, ha? I think tumekwisha elewana mpaka hapo, na sote tumeanza kuangalia na kuona kwamba baba ameweza kubadilisha mbinu yake ya kuweza kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza. By the way, I think umeweza kuona baba ameweza kubadili mbinu ya kuweza kukabiliana na serikali hii, na sasa hivi sio eti lazima kwamba mheshimiwa sasa ingie barabarani aanze kuandamana. La, amebadilisha mbinu by the way. Sasa hivi mbinu ambayo anatumia ni kuelekea mahakamani, ananyoa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule mahakamani. Wazo lako ni lipi? Unaona mahakama sasa itakuja kumpea baba Raila Odinga ushindi kwa hii kesi ambayo ameweza kuwasilisha mahakamani, akisema kwamba Bwana Wetangula na muungano wa Kenya Kwanza waliweza kuchukua maamuzi yao ambayo ni maamuzi potovu, kisha wakaweza kutangaza kwamba Sabina Chege wameweza kufikia vigezo ambavyo vinahitajika kumtangaza Sabina Chege kama ndi chief whip wa chama cha Jubilee kule bungeni, kipindi ambapo tunajua kwamba chama halisi cha Jubilee kiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na chama hicho kinaongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wala Azimio hawajaweza kuvunja ndoa yao na chama cha Jubilee. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea kusemezana. Ukishapiga subscription, tafadhali give hii ama pea hii video like ili iwe exposed kuelekea kwa watu wengi, tafadhali na kuomba.